Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video hii nitakufundisha namna gani tunaweza tukadesign flyer ya kanisani, yani church flyer ambayo itatumika katika kutangaza huduma fulani. Inaweza ikawa ni huduma inayotolewa na kanisa ama huduma ambayo inatolewa labda na mchungaji. Lakini pia idea hii unaweza ukaitumia kwa upande wa pili wa dini nyingine. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuanze. Cha kwanza kabisa ambacho nitaanza nacho siku zote ni kuhakikisha na seti size ya design yangu ambayo nitaandika 1080 kwa 1080 na katika resolution nitaweka 150. Baada hapo nitabonyeza create. Nikishamaliza create, kutokana na idea yangu jinsi nilivyopanga niitengeneze, ni kwamba nitaanza kumweka mtu. Kwa nitaenda file, utaplace picha yako au utafungua picha yako ambayo wewe umeona itafaa kwa katika madesign yako. Kwa mimi labda nitachukua picha yangu hii ambayo ndo nitachukua labda ndo mchungaji wangu. Lakini hii picha nitakachokifanya nita remove background haraka haraka, kwa nita unlock kisha nitasema remove background kama hivi. Baada hapo nitakuwa nisha remove background, nitaisave na kisha nitaenda file place linked, maana yake kuingiza kwenye project yetu. Baada ya kuiweka kwenye project yetu nitaiweka sehemu sahihi hivi, lakini pia nitaiscale kidogo kama hivi. Baada ya hapo nitaenda kwenye filter, camera raw, nita adjust contrast kidogo kwa maana iwe na darkness fulani hivi. Hii ni procedure ambayo unaweza ukairuka kama picha yako imebalance vizuri, lakini mimi nilikuwa naona kama imepauka fulani. Kingine ambacho nitahitaji ni kuweka background huku nyuma, lakini pia niweke layer hapa ambayo tutaweka information zetu muhimu. Kwa nitakachokifanya, hii picha nitaiscale kwanza kidogo, kama hivi. Sawa. Utaenda kwenye Google, utaandika kitu kinaitwa paper tear effect, manake karatasi ambayo imechanika. Kwa utapata kitu kama hiki, au ukiingia Freepik utapata kitu kama hiki. Kwa nitaenda kwenye nani hii, baada ya kuexport nitaenda file, kisha nitairotate hii kama hivi, itakaa kwa hapa, nitaishusha chini, manake itakuwa hivi. Lakini imeishia hapa. Ninachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye layer ya chini yake kabisa, nitasema solid, kisha kwenye solid nitapick hii rangi. Kwa hiyo tutakuwa na kitu kama hiki. Lakini pia nita create shape layer ambayo itacover hapa, lakini itakuwa juu ya hii layer ya color ya solid, kwa maana huyu anamalizia katika hii layer iliyoishia. Kwa huyu tutamwekea rangi nyekundu kama hii ya kwenye tai kama hivi. Sawa. Baada hapo lakini nitabidi niweke picha nyingine. Kwa hiyo nitaenda file, nitasema place. Yep, hii ndio picha ambayo nimeona itatufaa. Wewe unaweza ukachagua picha yoyote ambayo unaona itakufaa. Nitaweka chini kama hivi hapa. Nitasogeza hapa, nitaenda kwenye layer hii, nitabadilisha normal, nitasema multiply kama hivi. Nitaenda kwenye filter, nitaweka blur, Gaussian blur. Kwa hiyo unaweza ukaweka hivi au unaweza ukaweka hata picha ya kanisa nyuma, vyovyote vile, ili mradi kusiwe plain. Umeona? Baada hapo tunachotakiwa kukifanya kingine ambacho ni cha muhimu ni kuhakikisha hii layer yetu ya paper tear effect hii tunaiwekea kivuli kidogo. Kwa hiyo nitaenda kwenye effects, kisha nitaenda kwenye sehemu ya drop shadow, nitaweka kivuli hiki, unaweza ukakiona ni kivuli. Kwa hiyo nitaishika hivi, nitasogeza huku kidogo kama hivi, lakini pia nitakipunguzia distance, maana yake kisiende mbali sana, lakini pia nitaongeza na size kama hivyo. Sawa. Size spread kama hivi.
Ukiona inakusumbua hivi, basi unabidi unaweza tu uka create shape yenye rangi sawa na hii kufunika sehemu hii, kwa maana kivuli kule kisionekane. Sawa. Okay. Baada ya hapo kinachofuata kingine ni kuanza kuandika maneno yetu muhimu. Kwa hiyo nitaandika hapa labda nani ambaye ana host hicho kitu. Kwa hiyo nitaenda nitasema labda Richstar TZ present kama hivi, Richstar presents. Nitabadilisha fonts. Napenda sana kutumia Poppin, ni fonts ambayo inaonekana vizuri na inasomeka kwa urahisi zaidi. Nitaweka itakuwa semi bold kama hivi. Nitaenda nitaweka 18, 18 kubwa, nitaweka 16. Okay. 16 kama hivyo. Hapo nitaweka 100. Nitapandisha juu kama hivyo. Labda nipunguze niweke 50. Kitu ambacho pia kinafanya design yako ionekane vizuri ni jinsi unavyocheza na typography katika design yoyote ile unatumia Photoshop au Illustrator. Ni vizuri sana kucheza na typography. Baada hapo nitaandika kitu ambacho kinafanyika kwenye kanisa letu, labda niseme ni praise worship. Kwa nitaandika hapa jina, nitaandika title praise worship kama hivyo. Nitaenda kwenye fonts, nitabadilisha, nitatumia fonts inaitwa Go Bold. Hii Go Bold hizi ni fonts ambazo ni free kabisa. Unaweza ukacheki ukaingia kwenye website ya Da Fonts, unaweza ukaziona hizi fonts na ukaweza ukazitumia kwenye kazi yako. Napenda ni kwamba ni kubwa, ni bold, lakini pia ziko condensed. Na fonts ikiwa condensed maana yake inaweza ikakaa sehemu yoyote ikajibinya. Umeona? Kwa hiyo nitapunguza mathani mpaka hapa, lakini unaweza ukaona hii imefit vizuri, lakini huku haijafit. Ngoja tuende hadi 25. Huyu nitabidi nimpunguze akae kama hivi. Sawa. Kama hivyo unavyoweza kuona hapo fresh. Nitaenda kwenye effects, color overlay. Kwenye color overlay nitapick rangi nyekundu kama hii ambayo ipo kwenye tai hapa. Unaweza ukapick rangi yoyote, lakini napenda kuendana na color ambayo nimeweka. Lakini unaweza ukaona maandishi yako flat. Kwa hiyo tunawezaje kuyafanya siwe flat? Unaweza ukaenda kwenye sehemu ya bevel and emboss. Kwenye bevel and emboss basi utaenda kwenye mfano depth, ukaenda kwenye sehemu ya size, zinakuwaga ni ndogo hivi, lakini mimi napenda kuongeza kama hivi. Umeona? Soften, kisha utajaribu kuirotate mpaka direction ambayo utaona iko poa, lakini pia unaweza kusema ngoja tubadilishe, tuweke labda huyu hivi kama hivi, ongeza size, soften, iwe soft. Sawa. Kwa hapa unaweza ukaona ni kwamba hatuja nani, lakini tumeweka texture fulani juu yake ambayo inafanya maneno yasionekane flat. Kwa hiyo inakuwa inafanya mtu asome zaidi na macho yake yote ya focus eneo hili. Kwa hiyo ni worship, let's say tuseme ni worship. Mara nyingi worship zinafanyikaga Alhamisi, Ijumaa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukaweka tu Friday kwa sababu ni neno ambalo ni fupi kwa kweli. Kwa hiyo nitaandika Friday kama hivyo. Lakini Friday, nikisema Friday tuiweke herufi kubwa kubwa kama hivi, actually itatusumbua, itachukua space kubwa huku na huku hakutakuwa na nafasi ya kuweka vitu vingine. Kwa hiyo tunafanyaje? Tutatafuta fonts ambayo haitachukua nafasi kubwa lakini iko muonekano mzuri. Na sehemu kama hizi inafaa utumie fonts ambazo ni script. Script ni zile fonts ambazo zipo kama mkorogo. Kwa hiyo ukatumia font yoyote ambayo ipo kwenye kompyuta yako, lakini mimi nitatumia font inaitwa Lato Lagos kama hivyo. Kwa hiyo nitatoa hapa kwenye nani hii, itakuwa Friday kama hivi. Umeona? Kama hivi nitaipandisha juu. Lakini unaweza ukaona mtu anapata shida kusoma. Kwa hiyo tutaenda kwenye FX, tutasema color. Tukiweka nyekundu itakuwa inaleta shida zaidi. Kwa hiyo tutabidi tuweke rangi. Mathalan unaweza kuweka rangi, utaweka rangi yoyote, lakini actually mimi nimeona blue inakuwa visible zaidi. Kwa hiyo nitaweka okay. Nitaenda pia kwenye sehemu ya stroke. Stroke hii hapa nitaweka stroke mathalani 3 au 4 au 5. Nadhani 3 inatosha, lakini pia nitaenda kwenye bevel and emboss, pia nitabidi niweke nayo maandishi yasiwe flat. Kwa kwenye size nitapunguza, soften kama hivi, depth jaribu okay. Ukiona unasogeza huku na huku zinacheza, basi maana yake umetumia kitu kinaitwa global light. Kwa nitaenda tena kwenye color overlay, nitaweka blue kama hivi, nitaweka okay. Tutaenda kwenye bevel and emboss, alafu tutatoa use global light. Maana yake ukisema usitumie global light, kwamba kila layer inakuwa inajitegemea kivyake. Kama hivyo. Kwa nikipunguza hivi, labda naweza nikasema up or down. Up nadhani iko poa, soften, umeona vitu kama hivyo, opacity yeah, iko fresh. Nitaenda kwenye sehemu ya stroke nitaweka 3, lakini pia nitaenda sehemu nyingine ya drop shadow kuondondoshia kivuli ili kidogo maandishi yaonekane vizuri. Kwa nitaweka kama hivi, sawa. Kwangu mimi naona kwenye upande wa Praise and Worship Friday iko poa. Kwa tutaenda tena kwenye layer nyingine, nitachukua hii Richstar Present, nita duplicate, nitaichukua nitaiweka hapa hivi. Nitaandika information nyingine, kwa mfano nitaandikaje? Nitaandika special guest. Special guest ni nani tutajua. Okay, nitaweka 12 kama hivyo, nitaweka hapa, kisha nita duplicate tena hii neno, nitaweka hapa, nitaandika jina la mgeni rasmi au mgeni jinsi meje special. Kwa nitaandika labda neno Pastor Emmanuel Kigogo kama hivyo. Nitapunguza kerning, kisha kwenye semi bold nitaweka bold, na kwenye 12 nitaweka 14, kwa sababu nataka watu pia walione hili neno kwa urahisi kwamba aha, kumbe special guest ni Emmanuel kama hivyo. Nitaweka okay. Baada hapo tutaandika kwamba litafanyika wapi. Kwa nitaweka chini hapa, nitasema join us on kesho ni Ijumaa tarehe 22 Oktoba. Sawa, kama hivyo. Nitachukua huyu, nitaandika Friday night at labda saa 3 kamili PM. Umeona, au tunaweza tu tukaandika neno at kama hivyo. Tutapunguza kerning, tutaweka 0. Okay. Tutaweka labda na location ni wapi itafanyika. Kwa kama ni location tutasema labda itafanyika labda Sinza Mori, Dar es Salaam, Tanzania.
kama hivyo. Nitapunguza kerning to 50 kama hivyo. Okay, sawa. Kingine ambacho tutatakiwa kukifanya hapa ni kuweka call to action. Kwa maana yake call to action ni nini? Tutaweka namba ya simu. Kwa hiyo nitashusha chini, nitasema call labda 071000000 kama hivyo. Okay. Kwenye kerning nitaweka 50, lakini pia kutoka kwenye semi bold nitaweka bold kama hivyo unavyoweza kuona. Actually ngoja tuweke 100. Nahitaji maneno yatanuke zaidi, sawa kama hivyo. Kwa hiyo imekaa hovyo hovyo, lakini tuta arrange, usijali. Kwa hiyo nitaweka kidude hapa hivi, nitaweka chini. Naona labda nitaweka rangi hii kama hivyo unavyoweza kuona. Nitaenda kwenye sehemu ya round, kwenye corner nitasema ziwe round corner kama hivyo unavyoweza kuona. Na hii call to action nitaweka white pure kabisa. Okay. Labda itakuwa inamfanya mtu afocus sana hapa, tusiweke white pure. Unaweza ukachukua tu rangi hata ya hapa hivi tutaweka okay. Sawa. Kwa hiyo utachukua haya maandishi yote kama hivyo, utasema range center kama hivi, pamoja na special guest kama hivi, sawa. Lakini rectangle yetu huyu inabidi tumscale vizuri kabisa aweze kufit na haya maneno. Kwa hiyo nita scale hadi hapa hivi, lakini pia tutayaongeza size, kwa mfano 12, 13, 14. Sawa. Labda kwenye neno pastor tuweke 15, 16, alafu pia tuweke kerning, tuweke hivi ili tuweze kubalance mzani na huku chini, kwa sababu na feel maandishi haya na hivi vitu kama havija balance vina hang hang. Kwa hiyo nitaweka hivi. Sawa. Join us, kwa ni join us Friday zitapanda juu kidogo kama hivi hapa. Tutaongeza kerning labda mpaka 0. Join us utaweka labda 100. Sawa, kama hivi. Sawa, hapa tupo fresh kabisa, tupo fresh. Kingine ambacho kinafuata hapa ni kuweka labda logo ya kanisa au mchungaji. Napenda sana logo zikae upande wa kushoto au upande wa kulia juu. Kwa hiyo tunaweza tukaweka hapa, tutachagua rangi yetu ambayo ni white pure, tutaweka logo sasa. Tumemaliza kuweka logo, kinachofuata sasa ni kuweka social media accounts ambazo pia watu wanaweza wakajua kwamba kumbe tupo na huku. Kwa nitaenda nita place hizi social media icons ambazo tayari nimekwisha ziandaa. Nitaweka zote. Sawa, tumeweka social media icon zetu hapa. Kinachofuata kingine ni nini? Ni kuhakikisha Zote zinakuwa katika muonekano ambao ni sawa. Kwa hiyo ni huyu na huyu bila shaka na huyu. Nitaweka kwenye group moja, nitaenda effects, color overlay, na inapendeza zaidi tukiweka rangi nyeupe kwa mazingira ya hapa. Sawa, nitaziweka, nitazisogeza labda mpaka hapa hivi. Kwa hiyo tutaandika jina labda ni Church TZ. Nitabadilisha fonts, nitaweka Poppin 0, nitaweka bold kama hivyo, nitapunguza, nitaweka white, umeona kama hivi. Na hapo nita zoom out. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukaona tumefanikisha kwa asilimia kubwa. Ni vitu tu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukavifanya. Kwa hiyo kwa mfano naweza nikaweka texture fulani kwa ajili ya kuoverlay na kuongeza more creativity katika hii poster yangu. Unaweza ukaweka background, pattern background kama hizi ili kuongeza uzuri zaidi kwenye poster yako. Kwa hiyo nitaichukua, nitaishusha chini kabisa kama hapa hivi, lakini nitatoka kwenye blending mode ya normal, nitajaribu kuweka multiply or screen or nini. Lakini kwangu binafsi naona multiply ndo nzuri kwa maana inaweka layer fulani, lakini nitaenda kwenye image adjustment alafu nitasema sehemu ya level. Kwa nikienda kwenye level nitajaribu kucheza na levels kama hivi, umeona kama hivi. Kwa kuna kuwa na pattern fulani hivi ambazo zimekaa fresh kama hivyo. Kingine unachoweza kufanya, labda unaweza uka create kama upinde hapa ni vyote ni kufanya tu design ionekane vizuri, lakini haina maana yoyote. Kwa mfano nitachora hapa shape kama hivi, nitaweka rangi nyeupe kama hivyo unavyoweza kuona, kisha nita add layer mask, kisha nitashikilia shift huku na paint kama hivi, kama hivyo. Baada hapo nitasema convert to smart object, kisha nita show transform control, labda nitaweka kama hivi, kama hivi. Nita add layer mask, kisha nitaenda kwenye pen tool, nitaanza kupaint, nitaweka softness iwe 0 kabisa. Kwa hiyo nitaanza kupaint kama hivi, umeona kama hivi. Na baada ya hapo nitapunguza opacity iwe kwa mbali sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna kuwa na vibe fulani hivi ambayo inafanya mtu aweze kuangalia zaidi poster yako. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kumbuka pia kusubscribe katika channel yangu, lakini pia nipende kukuambia na courses ambazo naziuza kama hivyo unavyoweza kuziona. Ni njia moja wapo ya kuweza kunisupport mimi ambaye nafundisha hivi vitu, maanake ukinunua kwa namna moja ama nyingine kosi, gharama hizo hizo ndizo zinazotumika katika kuhakikisha channel ina run, lakini pia kuweza kutoa tutorial nyingi zaidi. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine.